Mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami hapa ndani ya jukwaa la KTN, tukiwa tunapigia kurunzi swala la wanawake na ugatuzi, tukiangalia uongozi wa mwanamke na nafasi na nyadhifa za uongozi zilizotolewa na nafasi za ugatuzi kikatiba, na vile vile tu safari ya mwanamke katika kusafiri pamoja na safari ya ugatuzi imekuwa vipi. Ndani ya studio ninaye Mheshimiwa Gertrude Mbeyu ambaye ni mwakilishi wa kike kwenye kaunti ya Kilifi, na pia nimeungana na Leila Hassan Duale ambaye ni wakili na ni mwanaharakati anayetetea masuala ya vijana na pia ni kiongozi mwanamke akiwa amejikita kwenye ulingo wa siasa. Iwapo anasema bado ni mwoga, lakini nafikiri hilo litakuwa linaondoka baada ya kikao hichi kwa sababu mheshimiwa amempatia motisha ya kutosha. Na tukiangalia swala la mitandao, Leila, kumekuwa na hiyo hoja ya mtandao wa TikTok kupigwa marufuku. Tumeona mheshimiwa ameupinga vikali kwa sababu anakwenda kupata tuzo na hataki mitandao iingiliwe. Lakini wanawake na mabinti wanaotumia mtandao hii vibaya wanaweka na picha gani katika kupata hata nafasi za uongozi? Kwa sababu mtu anapokuheshimu ni rahisi kukupatia nyadhifa ya uongozi, lakini unapojionyesha kwenye jicho la kuwa hauna nidhamu, labda inakuweka nyuma katika kupata hizi nafasi. Hili linaturudisha vipi kama wanawake na kutukosesha nafasi ya kusafiri pamoja na wenzetu wa kiume katika ugatuzi na pia nyadhifa za uongozi?
Maswala ya mtandao ni maswala ambayo yanazungumziwa duniani kote, kwa sababu watoto wakiwa wachanga ni lazima walindwe, wachungwe, na kulindwa huu inaanza na yale ambayo wanaweza kutizama katika mtandao. Tukiangalia TikTok sana sana, hiyo ndio ile hoja ililetwa pale katika bunge jana. TikTok, hata ukiangalia kwa Twitter, kila mahali imekuwa ikizungumziwa. Unapata kuna wanawake ambaye wanaweka picha zao ambazo zinashtua kwa kusema ukweli. Kwa hivyo lazima, too much freedom is poisonous. Lazima kukuwe na mikakati ya kuregulate TikTok. Sisemi itupiliwe mbali kwa sababu kuna watu ambaye wanapata chakula chao pale. Kuna watu ambao hapo ndio wanaweza kueneza biashara yao. That is where people are mostly marketing. Angalia hata wanamuziki wa Kenya, nyimbo zao zinavuma zaidi kwa sababu ya TikTok. Kwa hivyo itakuwa ni jambo baya tukisema kwamba tutupilie mbali mambo ya TikTok. Hatuwezi fanya hivyo. Bali tunaweza kuwa na, tuko na Data Protection Act sahi Kenya. Yale vitu ambayo yanawekwa pale lazima ikuwe regulated.
Cybercrime.
Na pia haina regulation, mtu anaweza keka hata kama an email, anyone can come up with an email below the age of 18. Lazima wizara sasa ya ICT wajua kwamba venye watadeal na hii, kukuwe na regulation. Kutupilia mbali si suluhisho. Kwa sababu kuna kitu inaitwa VPN. Wakiamua watatupilia mbali Kenya, kuna watu ambao wanajua zaidi, wata find a way ya kuitumia wakiwa Kenya. Naam.
Naam, Mheshimiwa, katika kuzungumzia mitandao na nafasi, naona imekupatia nafasi nzuri ya kuendeleza uongozi katika mitandao, lakini tumeona inatumika vibaya. Katika kuwa na nafasi ya kuweza kudhibiti hali hii kama wanawake tukiwa viongozi na pia pale nyumbani sisi ni viongozi tukiwa kina mama, watoto wanapata simu siku hizi katika umri mdogo. Naona Seneta Boni Khalwale alikuwa anasema wazazi wasitoe simu kwa watoto wakiwa kwenye umri wa chini. Tunaweza kudhibiti vipi swala la mitandao na bado litusaidie katika biashara, uchumi na hata uongozi bila kuweza kuvujisha maadili yetu?
Nafikiri katika kutumia mitandao ndio nimesema mimi nimepata hili tuzo na siko TikTok, natumia ile mitandao mingine yoyote ile. Kwa hivyo kitu ni regulations anavyosema mwakilishi wa vijana, kwa sababu imeachiliwa wazi. Utapata msichana na shughuli zake na stress zake, niseme na stress zake, anaweka picha ambazo sizo za kuonekana na kila mtu, si wasichana peke yake, hata vijana. Mtu anaenda kujiimbisha nyimbo yake, anafanya vituko ndani ya TikTok. Regulations tu, kuweka policies za kuweza kubana maisha ya kibinafsi, hizo vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo haviridhishi jamii, kama picha za ngono, nitasema hivyo, si vitu vya kuwekwa TikTok. Na kuna vijana sasa wameona kama ndio mtindo wa kuweza kujiuza, kujieneza, ambao sivyo, na kuvuma sivyo, sifa mbaya.
Na kuvuma.
Naam.
Lakini nafikiri pia maadili haya yanaletwa na malezi. Mimi ni mzazi wa mtoto msichana na mtoto mvulana. Watoto wetu lazima tuwafundishe. Ukisema watoto tusiwachie simu, hawa watoto wadogo utakuta mtoto anasumbua, ukimwachia simu 1 hour utafanya kazi zako umalize na hakusumbui. Lakini pale kitu anachoangalia lazima pia uweze kuona ni nini. Wale wangu kule nyumbani wanaita jingjang. Michezo ile ya watoto hivyo. Waangalie Animal Farms, hizo vitu. Tuweze kuona ni watoto ni nini inaweza kuwaweka kwa simu Ufanye shughuli zako umalize. Maana sasa hizi iko kila pahali. Kila mtoto utakuta watu wako hotelini, watoto ndio wenye simu. Wazazi wako busy na vitu vyao. Lakini sasa ni malezi. Kwa hiyo msichana huyu, kijana huyu anayeweza kupeleka vitu vyake vituko katika TikTok, picha za ngono, tunabana, ni mzazi. Lazima kuna malezi yalilegezwa pahali. Mtoto amelelewa katika maadili mazuri kidini, wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, hawezi kupeleka picha zake TikTok namna ile tunaona wengine. Kwa hivyo malezi pia wazazi tuweze kujibidisha.
Naam.
Watoto wetu ndio wenye simu nzuri zaidi kutushinda. Msichana wangu anatumia iPhone, ona yangu ni ipi hapa? Na iPhone ile nilinunua mimi, nikamnunulia yeye. Na university girl, she wants to explore more. But isiwe sababu ya kuwa ataweza kujionyesha hali yake ya kukosa nidhamu kwa sababu tu ni lazima tuonekane. Mimi nafikiri maadili, malezi ya watoto wetu, lazima sisi wazazi tubebe huu msalaba.
Naam, naam. Tuwajibike.
Hatuwezi toa TikTok. Inauza, inapeana hawa vijana pesa, wanalipwa pesa nzuri. Tukiwa pale ndani ya bunge, Mheshimiwa KJ, wanalipwa vijana 300 to 400,000 because of TikTok. Kwa hivyo si kuondoa, ni kuregulate, alafu wazazi washikilie maadili ya jamii, maadili ya familia, ndio tutaweza kuwa haina haja hata kupewa policies.
Naam.
Msichana akiwa na discipline yake, kuogopa Mungu, kujiheshimu mwili wake, hatafanya vile vituko ambavyo tunazungumzia saa hizi. Ndio yule petition alileta ile petition ndani ya bunge aweze kuandika yale aliandika. Ni maadili ya jamii, wazazi wachukue majukumu, watoto wetu wawe walelewe katika hali nzuri.
Naam, naam.
Watoto wanaolelewa katika dini nzuri vizuri hawawezi kufanya vile vituko ambavyo saa hizi vinapingwa katika TikTok.
Vinaonekana. Naam.
Asante.
Tukiangalia, asante. Tukiangalia swala la jamii, mchango jamii na mchango gani katika aidha kudunisha au kuboresha nafasi ya wanawake uongozini, tukiangalia sehemu za mashinani kama unakotoka kwa mfano?
Jamii it plays a very important role kwa sababu ukiangalia nilipotoka Narok, up until ugatuzi ilipokuja hakukuwa na mwanamke kiongozi. Reason being, wanasema kwamba wanawake nafasi yao ni wapi? Nyumbani, kuchunga watoto na nini.
Jikoni.
Na pia sawa kwamba vile nilivyosema wanawake ni wadui wenyewe kwa wenyewe. Unapata kuna mwanamke atakuwa radhi kwenda kumpigia kura mwanaume akisema hapana, huyu mwanamke hawezi kazi kwa sababu ya kuwa mwanamke. Kwa hivyo pia sisi kama jamii pia tunafaa kuwa na ile paradigm shift. Tujue ya kwamba mambo yamebadilika, wakati umebadilika, na sasa tumekuwa champions of equality and equity for women. Kwa hivyo itakuwa ni jambo bora pia kama jamii tukishikana tuseme kwamba huyu mwanamke ni mwanamke bomba, wacha tumpe nafasi aweze kutuongoza. Na pia tukiangalia jinsi ambavyo marriage, the institution of marriage, miaka ikiendelea kusonga inazidi kwenda chini. Watu wengi hawaangalii marriage na familia kama ni jambo bora. Ni ile tu mwanamke ameshasoma, amepata uongozi, basi huo ndo ako sawa kabisa. Lakini tukiweza kurudi katika mizizi na tuangalie ni nini ambacho inatushikanisha sisi kama jamii, ni familia. Na familia inaanza na baba, mama, mtoto.
Naam, asante. Mheshimiwa Leila amezungumzia swala la wanawake kuwa maadui wa wanawake wenzao na amelisisitiza sana, si mara ya kwanza wala ya pili kumsikia akilitaja. Hili unaweza kulizungumzia vipi kama kiongozi ambaye sasa hivi umefaulu kupata kiti ambacho umekalia na umekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu? Wanawake waangalia vipi wanawake wenzao katika uongozi? Ukiwa wewe uko kwenye uongozi sasa hivi, anayechipuka kama mwanamke uongozi unamwangalia vipi? Wakati unaingia kwenye uongozi, watu wengine walikuwa wanakuangalia vipi? Aidha wapiga kura na hata wanawake wenzako uongozini.
Swala zuri. Kule nyuma tumekuwa na namba kubwa sana. Wanawake ni maadui wa wanawake wenzao. Lakini perception lazima tuigeuze sisi wenyewe. Tutoe uoga. Mama aandike makosa, aandike makosa, lazima uwe ngangari. Tutoe uoga. Mimi nimezungumzwa sana, nimezungumzwa sana. Kutoka MCA, Women Rep mara ya kwanza, Women Rep sasa hivi ni mkoa sugu. Mtu azungumze, wajua sasa hizi siendi mitandao sana kujibu vijana, wataandika. Sasa hizi wamama wengi wameweza kuzoea Mbeyu. Sasa hivi wananiita kule Mama G, Mama Lao, Mama Mbeyu. Wameweza kuzoea. Kwa sababu mimi niko na principles. Nalosema nataka kufanya ni hilo nitafanya.
Na uzuri wakati mwingi nakaa mezani na nafanya uamuzi. Hii ni kazi yangu, nimepewa na wananchi. Roles zangu ni zipi? Kinge ndani ya bunge kuzungumza mimi wa kwanza. Niko mpinzani kama ni kucriticize, kurekebisha. Kuzungumza kurekebisha. Watu wanasema wanararua unafanya nini? Oversight. Kama kwa upinzani lazima ukosoe serikali, na mimi ni mmoja wapo watu wafanya vile. Nikienda
Inayoleta dhana ya kwamba wanawake ni maadui wa wanawake wenzao labda ni kitu gani? Ukiwa wewe labda hujakiona, lakini labda kitu ambacho kinachangia watu kusema hivi ni kipi?
Kimepitia kwa sababu wapinzani wakubwa ni wamama. Kitu nikwambie wazi tu, pengine wivu. Na pia hii uadui pengine linakuwa neno kubwa. Pengine wivu. Mbeyu akipata hapa atasonga mbele, mimi niko hapa. Mbeyu akipata hapa, mimi wajua nimetoka pale hali ya chini kabisa. Nikiingia siasa sina baiskeli wala gari. Mimi nilifanya siasa kwa miguu. Tembee kwa miguu tuende tupate groups. Nipande bodaboda ile ikianza mwanzo mwanzo, pikipiki moja, tiwe vumbi vile. Sasa kidogo kina mama wana ile mwenzangu akipata shida kwaje? Atapata ataringa, atapata atafanyaje? Si kwa ni maadui wenzao. Kuna hofu katika wanawake wengine, mwanamke mwenzake akipata awe mbele, yeye itakuwaje? Sasa si ile kwa ni hadui, uoga tu. Mbeyu akipata ataringa, Mbeyu akipata.
Na ni kwa sababu wanawake wakiwa uongozini labda wanawadharau wanawake wenzao, ama ni dhana tu ambayo watu wanayo.
Sasa hivyo ndio wanavyofikiria. Sasa huu adui si uadui vile mtu anaweza kufikiria ati uadui wa mwanamke mwenzake. Ni hofu ya yule mwanamke yuko pale. Huyu mwenzangu akipata akisonga mbele mimi nakuaje, itakuwa kejeli, itakuwa atachekwa, pengine ni rafiki yangu amepata. Rafiki yangu wa kitambo nimeingia siasa, mimi nakuwa mwalimu. Na mimi ndo niliamua naingia siasa kabisa kabisa hivyo. Wenzangu walimu wenzangu pale na hata walimu wale walinifundisha wako pale wakiniona nikipanda ngazi tofauti. Miaka 10 saizi mimi niko katika uongozi. MCA, women rep mara ya kwanza, sasa mara ya pili. So maisha yangu yamebadilika.
Naam.
Anayeni ajua Mbeyu yule Mbeyu kabisa, Gertrude Mbeyu just as ilikuwa inaitwa hivyo primary, afu Gertrude Mbeyu mwenyewe secondary. Anayejua maisha yangu na pale nilianzia. Kuna tofauti kubwa saa hizi yale maisha naisha. Kwa hivyo yule anayejua vizuri, si kuwa ni hili neno tunatumia kuwa ni uhadui, ni tu kuangalia tu, ni kawaida ubinadamu ule. Mwenzangu afika kule, mimi nitafika lini?
Na hofu.
Nitatu hofu tu ya wanawake, si uhadui, hofu tu.
Naam.
Amenipita kidogo, tumia gari kubwa, mimi sina vits, unajua. Ni ile hofu tu ya wanawake, si uadui hasa.
Naam.
Lakini saa hizi tumeanza kujikubali. Mimi niko na support kubwa sana ya kina mama. Saa hizi walinizoea. Sema naringa, fanya nini? Mambo wakazoea. Kwa ajili maisha yangu hakuweza kubadilika kwa sababu watu wanasema mimi nasonga kwenda mbele.
Naam.
Nikitaka kufanya kazi zangu, niweke wamama pamoja, nipeane pesa za ngafu. Nilikuwa hata wanuniuliza mswala la pesa za ngafu. Pesa za ngafu si pesa za kukopwa na kulipwa. Pesa za ngafu ni grant ya serikali. Nikipeana group ya vijana, group ya ndugu zetu wa National Ulemavu, group ya kina mama 100,000, ni pesa zao wakafanye mradi ambao waliandika proposal, wafanye ile biashara, bora wabakishe pesa ya mtaji.
Fanya mradi wa biashara.
Kama ni mradi wa kuku nilivyokutajia, wahakikishe kuku wamenunua vifaranga, chakula ya kuku, wamekuza kuku, wameuza, lakini wamenunua vifaranga vingine, huu mradi uweze kuendelea.
Kuendelea na
Hawarejeshi ofisini hata shilingi moja. Kwa hivyo ni pesa za faida sana kwa vijana, ndugu zetu wa National Ulemavu na kina mama.
Na kina mama.
Kuna pahali pakubwa sana wamama wanasaidika, na hasa pesa za ngafu za women reps.
Naam. Leila, unahisi kwa nini unahisi labda kuna uadui? Mheshimiwa amesema ni hofu sio uadui. Lakini wewe umeng'ang'ana kusema kwamba wanawake ni adui wa wanawake wenzao. Labda unahisi viongozi walio juu tayari uongozini hawafanyi juhudi za kutosha kuweza kuwakuza vijana kama nyinyi ambao mnataka kuingia kwenye uongozi, ama hii hoja inatoka wapi?
Wakati mwingine unapata kwamba watu ambao wamepata nafasi za uongozi, kuna ubinafsi inaingia pia. Na sasa sisi kama vijana, kwanza singependa kutaja majina, lakini nilipokuwa kijana pale university, kuna mama ambaye alituita tukamfanyia campaign, kazi safi kabisa. Na alipoingia katika kiti, kwa tumeagria kwamba akiingia katika kiti kutakuwa na ile mentorship ya kutukuza sisi tuweze kufika pale. Mpaka wale washiki simu. Unaona? Kwa nini?
Mheshimiwa anacheka kama umemrejesha mahali anapopajua.
Unaona? Na kulikuwa na ahadi.
Naam.
Na kwanza conversation ilianzia wapi? Sisi ni wanawake kwanza, tuweze kushikana mkono mpaka mwisho. Tunamtaka huyu mwanamke mwenzetu awe kiongozi, atukuze sisi kama vijana.
Atukuze.
Hakushika simu mpaka wale washiki simu. Hamna shida, ni siasa. Na tuliambiwa tusiweke siasa kwa roho, tuweke kwa lungs. Haina shida, lakini ikiwa wanawake kwa mfano alipata kiti ya uongozi, for example kama mheshimiwa hapa, Tukichukulia siasa kama, singependa kutumia the word investment, lakini kukikuwa na wale watu ambaye umeona huyu mwanamke maybe kama mimi as a young person niko na maono, niko na ndoto na niko na mikakati ambayo nikiweza kupewa nafasi nitaweza kutekeleza. Mbona watu washikane mkono wanisaidie mimi, unaona, kifedha, kwa sababu ukweli ni kwamba lazima ukuwe na angalau kitu kidogo uweze kusimama pale. Mheshimiwa aseme hapa gari yangu hii hapa, unataka kwenda kampeni, usipande bodaboda kule vumbi nilivyokula vumbi, panda gari yangu hii hapa, enda fanya kampeni.
Naam, nafikiri ni hoja muhimu pia ambayo umeiibua.
No.
Mheshimiwa, kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, labda unaweza kuchangia hoja ya Leila kwa sababu nimeona imekufurahisha sana. Alafu kwa kumalizia, afisi ya mwakilishi wa kike kama afisi inayosimamiwa na kiongozi mwanamke imewezeshwa vya kutosha katika kuinua wanawake katika jamii? Hiyo ndio itakuwa ni hoja yako ya mwisho ya kufungia.
Leila hapa nataka kumtoa hofu. Unajua ni hofu tu iko nayo. Amefanya kampeni kweli. Mahadi ni nyingi. Sisi ni binadamu. Ahadi unaweza kupeana kwa watu wengi. Lakini ikifikia uko pale umefika, si rahisi uwezeshe vile ulivyotamani uwezeshe. Uko pale majukumu yanakuwa mengi. Hasa issue na simu tunalaumiwa sana kama viongozi. Nimetoka bunge. Nimetoka bunge, ukiwa ndani ya bunge hushiki simu. Naweza kuwa pale masaa mawili. Kama leo ni Wednesday, asubuhi saa 3:30 mpaka saa 7 uko ndani ya bunge. Saa 8:30 mpaka saa hizi wengine bado wako bunge. So si rahisi siku zile za kazi mtu kushika simu. Wakati mwingine unaacha simu, pengine umeacha huko na wafanyaji kazi wengine wa handle ile simu, akijibiwa inakuwa kazi. Mheshimiwa namtaka mheshimiwa mwenyewe. Haiwi rahisi. Wakati mwingine zile ahadi pia hazitimiziki vile. Kuna tunasemaje, matarajio mengi na kwa kila mtu.
Changamoto.
Wajua ukiwa watafuta basi kila mtu ni wako kweli. Lakini kijafika pale, mimi wangu huambia njoo ofisini, andika proposal, nikupe pesa kama group muweze kujisaidia. Hizi handouts za kila kitu. Mheshimiwa elfu, mheshimiwa sijakula, mheshimiwa njoo ofisini uandikiwe proposal, ulete certificate, mpate pesa za kujiendeleza ili vitu vidogo vidogo muweze kuvitimiza wenyewe.
Naam, kwa kumalizia sasa.
Nikikupa kama vijana 200,000 mfanye mradi wenu, nikupe 300,000, maana napeana mpaka 300,000, itaweza kuwasaidia kuliko zile handouts za kila siku. La mwisho,
Naam, nafikiri kwa sababu ya muda kwa sababu ya muda nitakuwa nauliza hoja hiyo wakati mwingine.
umesema la mwisho nisemeje?
Naona unajiita gavana wa Kilifi County mwaka 2027. Utakuwa unatujuza wakati mwingine iwapo una azma ya kuwania kiti hicho.
Usijali hii kwa sababu niko kwa uongozi, ni kuweza kuwajua lazima uanze kuota mapema.
Ni ndoto.
Wajua katika uongozi wangu nimekuwa MCA, nimekuwa women rep, nimecanvass county nzima kwa mara ya pili. Kwa hivyo qualification niko nazo za kuwa gavana.
Kila la heri.
Na lazima nisukume wale ambao wako mamlakani wafanye kazi vizuri, wakijua hapa kuna mtu anaweza kuchallenge. Kwa hivyo wajipange vizuri ili waweze kuona Mbeyu atakuja hapa, anaweza kuwa kwa ballot paper.
Na bila shaka, bila shaka. Naam, naam. Ama asante mheshimiwa, kila la heri.
Asante.
Tutakuwa tunafungua mjadala huu wakati mwingine tutapokuwa na muda.
Tumetisha, lakini ujue nimetisha ili kwa sitaki mimi mtu atishiwe kule Kilifi. Mimi natosha, qualification za masomo niko nazo. Sasa nitakuwa na graduate December na masters. Kwa hivyo kama ni masomo niko sawa, experience niko sawa, kutangamana na watu wa Kilifi network nzima niko nayo.
Hongera. Naam.
Kwa hivyo mimi nataka watu wanizoee, wajue hii ni kitu naweza endea kwa sababu experience niko nayo. Ifika 2027 nitakuwa nimefanya kazi ya county mara mbili, miaka 10. Lipi siliwezi kulifanya?
Naam, asante.
Kwa hivyo nataka watu wajitayarishe kule Kilifi kuwa Mbeyu ili aliweza kupa nafasi wengine wafanye, watimize, kisha wachaguliwe mara ya pili au Mbeyu waingie.
Naam. Naam, asante mheshimiwa. Huyo alikuwa ni Mheshimiwa Gertrude Mbeyu ambaye ni mwakilishi wa kike kule kwenye kaunti ya Kilifi na huenda akawania ugavana mwaka 2027. Asante sana kwa kuja. Vile vile nilikuwa nimeungana na Leila Hassan Duale ambaye ni kiongozi wa kike na vile vile ni kiongozi kijana na pia ni wakili. Asante sana kwa kuja. Na mtazamaji, muda wangu umenipa kisogo, nimekuwa wako hadi ya Mwasiwa Kiriria Maulana. Kesho pia ni siku.